Ni matumaini yangu umeweza kushinda vyema mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu tena katika chumba chetu cha habari cha Rosa TV, nyumbani kwa habari za kisasa. Langu jina ni Rosa Karen. Habari za kushangaza ni kwamba maafisa wa upelelezi walipata kichwa cha mwanamke kwenye bawa la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Aidha, kichwa hicho kiliaminika kuwa cha mwanamke mwenye umri wa makamo. Wakazi wa eneo hilo walisema kwamba kichwa kilipatikana bila mwili wake kikiwa kimefungwa na gunia, ila hawajui ni cha nani na sio cha mtu wanayemfahamu. Walisema kwamba huenda aliuawa katika maeneo mengine na kichwa kupelekwa huko.
Nadhani hii kichwa pengine ilitenganishwa na mwili kakuja kutupwa hapa.
Vilevile wenyeji hao walisema kwamba mauaji hayo siyo ya kwanza, kwani mwaka jana kulipatikana na mwili mwingine kwenye bawa hilo la Kiambaa bila mavazi.
Juu kuna mwaka hiyo ingine kuna mtu alikuwa ameletwa hapa, alikuwa hana nguo, alikuwa ametupwa pale juu.
Changamoto tuko nayo hapa ni security, hakuna security. Hii kama hii dam hakuna, inafaa ikuwe imeangalia vizuri, ikuwe na fence mzuri na iangaliwe juu hata kuna vijana wanakujanga kuswim, haina security ile mzuri. Na ile ingine tunataka hii ikuwe fenced.
Hata hivyo, ripoti zinaarifu kuwa huenda kichwa hicho ni cha mwathiriwa mauaji ya Roysambu Rita Waeni aliyeuawa kwa kukatwa katwa vipande katika chumba cha kukodisha eneo la Mukabra na kituo cha biashara cha TRM juma lililopita. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa habari za sasa hadi wakati mwingine. Langu jina ni Rosa Karen.